Sasa ndugu zangu, leo tunakuja na Farid. Farid Mussa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Mussa kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Mussa kwa 2 years, and Farid Mussa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza na nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar yuko wapi? Pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia Nyakimbugu au Chanchalimbo, hauwezi. Unawezaje kumconnect huyo mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea manager wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kwa kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia, anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe anababaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentensi mbili za Kiingereza huwezi? Kawe manager wacheza karata. Au wacheza bao au dengerua. Kwa hiyo bana Oscar kwa wapi? Mwite bana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali
Kama anachelewa sika basi amalizie.
au aanze kusema kwanza. Basi njoo useme Farid Mussa. Huyu ndo mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongee.
Karibu.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninao furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asanteni.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Farid Mussa. Mmeshuhudia akicheza beki, mmeshuhudia akicheza winga, mmeshuhudia akicheza kiungo, mmeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bwana.
Hivi iko ndani, iko ndani.
Umebadilisha. Okay. Basi nashukuru
Asante sana.
Basi asante, kwa tunamsubiri huyo meneja, labda sijui meneja yenyewe naye sijui mtu wa maji kidogo, inawezekana labda kenda kukandamiza saizi.
meneja.
You never know.
Sawa, kama kuna swali wakati tunamsubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili.
Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa boxi wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi,
Ivory Coast.
Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi gani inaitwa ile?
Angola.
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 Sawa. Sawa. Mmoja alicheza ligi moja ya Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani, mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndio usajili wetu.
Wa kimataifa.
Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa hiyo mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna, sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizo. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji usema uwe naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakuna maswali.
Kama kuna swali
Tumefanya mawasiliano na wenzetu, lakini tunasubiria barua official. Ila niwaambie kwa mazingira ambayo tunawasiliana na wenzetu, na hii ni maamuzi ya bodi ya ligi na sponsor, mazingira ambayo tumeyaona na tunataka nchi isimame na dunia ijue. Kwa hiyo tunafikiria kama tukikubaliana na wenzetu, of course mazungumzo ya awali kama tumekubaliana, tunasubiri barua, tukachukulie kombe hili Mbeya, tuje na mpunga tarehe 25, alafu tukirudi hapa tarehe 26 Tanzania na Afrika ijue kuna bingwa katua Dar es Salaam. Hiyo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo itakapokuwa official tutatangaza.
tutalisema. Swali.